Moja. Lakini pia nampenda sana AIME kwa sababu niseme nini, nimekuwa role model wake kwa sababu ni kijana ambaye anaimba nyimbo zangu sana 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 sana.
Eee, ariko nanone AIME ndamukunda cyane. Sinzi niba navuga gute, naje gusanga naramubereye icyitegererezo, usanga aririmba indirimbo zanjye cyane kandi byaranejeje kandi mbabwiza ukuri.
Kwa hiyo mimi imenipendeza sana, na niwaambie ukweli, si Tanzania, hata kama sijajua huku, lakini kweli kwa habari hiyo Tanzania watu wanampenda, Wakenya wanampenda, wanatamani hata siku moja tufanye kolabo moja pamoja na yeye, wanatamani kuona yule kijana akiimba.
Aha wenda ho sinzi uko bimeze, ariko iyi iwacu muri Tanzania baramukunda, Abanyakenya nabo ni uko baramukunda cyane, banifuza yuko twazakorana indirimbo.
Yeah.
Your mom is Rwandan?
Yes.
Where?
Mama yangu alizaliwa Gisenyi miaka mingi iliyopita huko zamani kabla ya kuchukuliwa manamba kwenda kule Tanzania. Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu mama yangu ni mtu wa huku, ila baba yangu ni mtu wa nyumbani. Asante sana. Naitwa Rose Muhando, ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, natoka nchini Tanzania. Kwa jina lingine watu wamezoea kuniita Malkia wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu na ninafurahi sana kukanyaga katika ardhi hii ya Rwanda. Nimekuja mara kadhaa Rwanda miaka mingi iliyopita, lakini leo nimefurahi kwa sababu nimeitiwa kitu kingine cha tofauti na vile ambavyo nimezoea kuja kwa vitu vingine vya tofauti. Hiki ni cha tofauti. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Nice one. Twende kwa swali ya kwanza.
Wanyarwanda watarajie nini kutoka kwako?
Kile ambacho walikuwa nakitarajia kifanyike kitafanyika. Rose ndio yule yule. Sijabadilika kwa sababu Mungu wangu hajawahi kupungua kimo wala hajawahi kupungua maarifa. Kwa hiyo maarifa yanaongezeka kwa sababu Mungu anaongezeka kila siku itwapo leo. Kwa hiyo kile ambacho Wanyarwanda nakitarajia nikifanya, nitakifanya na zaidi ya kufanya kwa kawaida.
Sure.
Yeah.
I want to know the story behind wimbo wako Uvumilivu. Is it a true story for you?
Kwa sehemu ni ukweli wa story yangu, na nimejaribu kuweka kwenye video kuonyesha uhalisia wa mambo, na si kwa sababu ni story yangu, lakini pia nimejaribu kuibeba jamii ambayo ilifanana na maisha yale ambayo nimeonyesha kwenye video ya wimbo wangu ya Yesu Nipe Uvumilivu, kwamba kutokana na ile video nimeonyesha kwamba watu wengi wanapitia kwenye mambo magumu, wengine wanakata tamaa, na wengine wanalaumu, wengine wanafanya vibaya, wanaamua kujiingiza kwenye mambo mabaya baada ya kupita kwenye magumu. Lakini niliwaonyesha kwamba Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima, kwamba ukimtegemea Mungu kila kitu kinakuwa sawa. Yeah. Na hakuna ushindi kama hakuna uvumilivu.
Thank you very much. Thank you for coming to Rwanda. I have two questions. English is okay?
Nimesema ongea Kiswahili, East Africa, wewe ongea Kiswahili hapa tutaongea vizuri sana.
Asante.
Na pia naweza tafsiri itakuwa katikati yetu.
Okay. Thank you so much. I would love to know, I saw in the media, Tanzanian media, that when you were about to release a song, the latest song called Ombi Langu,
Ombi langu ya.
they wrote in the media that you are in a great wish of a husband, a white husband with money. So I want your comment about that. Was it true? Was it real? Or it was a strategy to promote your song?
Asante, nimekuelewa vizuri sana. Iko hivi, nimetoa wimbo wa Ombi Langu kama wiki 3-4 zilizopita, na watu waliona kile kipande nimesema na ombi langu kwa mwaka huu Mungu anipe mume mzungu. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni content kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi wakareact, hey, hey, imekuwaje? Nataka niwaambie hivi, Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo chochote kwa imani vile namwamini Mungu mwenyewe, hakuna jambo gumu kwa Mungu. Na Biblia inasema mkikaa ndani yangu ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Kwa hiyo niliongea ukweli.
Second question.
Mimi sijawahi kufanya kiki kutengeneza, yani kupeleka wimbo wangu. No, lakini niliongea ukweli kwa kulingana na ukubwa wa imani yangu.
Hebu sijakuelewa vizuri.
Yeah, it was in Muhanga Gospel Crusade.
Ah, okay, nimekuelewa.
The second one was
Sikuweza kufika Muhanga kwa sababu kuna mambo nilikuwa napitia.
Okay, numvise neza icyo ushatse kuvuga.
Na kuna mambo, sio kila jambo naweza kuliweka mbele za watu au kwenye jamii kwamba kwa sahihi napitia nini, kwa sababu
Sinabashije kwitabira igiterane cy'i Muhanga kuko hari ibibazo nahuye nabyo. Erega si buri kimwe umuntu avuga mu ruhame iyo kimubayeho, kuko haba ubuzima bwite bw'umuntu.
personal life, ni maisha yangu binafsi, siwezi kuyasema kwa mtu hata kama ningeulizwa na nani.
N'iyo uwo ari we wese ambaza sinari kumubwira ibiri kumbaho, wenda Imana yonyine niyo nari gusubiza.
Labda Mungu akiniuliza naweza kusema. Kuna mambo nilikuwa napitia nisingeweza kuyasema kwa mtu yoyote yule.
Nibyo, nemeye ko icyasha kinjyaho kubera ibyo nari ndi gucamo icyo gihe, ariko nta kibazo icyo ari cyo cyose nari mfitanye n'igiterane cyaberaga i Muhanga.
Nilikubali kubeba lawama, ili kwamba niweze kusimamia yale mambo niliyokuwa napambana nayo yaishe. Kwa hiyo, sikuwa na shida yoyote na crusade ya Muhanga, lakini kulingana na sababu zilizokuwa juu ya uwezo wangu na mambo ambayo nilikuwa napitia kwa wakati huo Okay, sawa, ni kweli walinilipa, lakini sikuweza kufika kulingana na sababu ilizokuwa juu ya uwezo wangu, lakini tulionana na Bishop Isaya na iliisha.
Yego nibyo, icyo gihe baranyishyuye, ariko sinabashije kuza, ariko naje kubona na Isaie, ariko byarakemutse.
Mimi sijui nisemeje, lakini kwa wasanii wa Rwanda ninawafahamu, nafahamu kwa kwaya, nafahamu wasanii artist mmoja mmoja.
Sinzi uko nabivuga ku byerekeye abahanzi, kuko abahanzi b'Abanyarwanda mbazi bari mu makorali, abahanzi bo mbazi umwe umwe.
Lakini pia nampenda sana Aime kwa sababu niseme nini, nimekuwa role model wake kwa sababu ni kijana ambaye anaimba nyimbo zangu sana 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 sana.
Ariko nanone Aime ndamukunda cyane. Sinzi niba navuga gute, naje gusanga naramubereye icyitegererezo, usanga aririmba indirimbo zanjye cyane kandi byaranejeje, kandi mbabwiza ukuri.
Kwa mimi imenipendeza sana, na niwaambie ukweli, si Tanzania, hata kama sijajua huku, lakini kweli kwa habari hiyo Tanzania watu wanampenda, Wakenya wanampenda, wanatamani hata siku moja tufanye kolabo moja pamoja na yeye, wanatamani kuona yule kijana akiimba.
Aha wenda ho sinzi uko bimeze, ariko iyi iwacu muri Tanzania baramukunda, Abanyakenya nabo ni uko baramukunda cyane, banifuza yuko twazakorana indirimbo. Ubu tunafite igiterane dushaka kuzamutumiramo mu mezi make ari imbere.
Yes, na tunatamani kumwalika pia kwenye concert yetu afanya hivi miezi ya karibuni hapo mbele, na tutamwalika pengine ndio hapo kwanza ataenea, kwa sababu anaimba vizuri sana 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 sana.
Aririmba neza cyane rwose.
Nafikiri wimbo wangu aliniuliza swali yule wa kwanza, nipe uvumilivu, ni true story ya maisha yangu. Kwa hiyo ni wimbo ambao peke yake ulinisimamisha na nimefurahi. Yeah.
Karibu tena Rwanda. Karibu Kigali.
Asante sana, nashukuru.
Tanzania wanasema karibu Dar, karibu Arusha, hapa Rwanda karibu Kigali.
Nimekaribia sana.
Nataka kusema kwa lugha ya Kinyarwanda, hiyo Kinyarwanda ni lugha ya East African Community.
Sawa.
Huyu ataongea kwa Kiswahili. Asante sana. Haya,
Asante, asante sana.
Nashaka kukubaza.
Asante, asante sana.
Murakoze, murakoze cyane.
Nilisema hivi kwamba Mungu kwangu hapungui jambo, na mimi siwezi kualikwa mahali ati nimetoka huku kilomita nyingi mpaka nikafika hapa, alafu nije tu nirembue macho tu hivi, nimeshika mic niko hivi naimba tu narembua macho.
Njye navuze ko ntacyo igabanya ku byo yampaye. Njyewe sinatumirwa ahantu nk'uku naje nakoze ibirometero byinshi maze ngo mpagere gusa ntereke amaso mfashe mikoro mbareba gusa, oya, oya rwose.
No, no, no.
Icyo abantu bankundiye ni ukuririmba, kandi icyo bankundiye nakizanye, ndetse wowe wibaza niba imbaraga nakoresheje mu ndirimbo Nibebe niba nazizanye, ubu mfite indirimbo zifite imbaraga no kuyirusha, kuko hageze rero muzanabyibonera ubwanyu kuko ni cyo cyatuzanye.
Kilichonifanya watu wanipende ndo hicho nimekileta. Sawa, na ndicho nitakachokifanya. Na labda unasema kwamba zile nguvu za Nibebe utazionyesha kesho. Nina nyimbo ziko, yani ziko very powerful na unatumia nguvu kuliko hata Nibebe, na tutaziona kesho, si ndio kilichotuleta? Yeah. Yeah.
From Rwanda. Is it true?
Yes.
Your mom is Rwanda?
Yes.
Where?
Mama yangu alizaliwa Gisenyi miaka mingi iliyopita huko zamani kabla ya kuchukuliwa manamba kwenda kule Tanzania. Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu mama yangu ni mtu wa huku, ila baba yangu ni mtu wa nyumbani.
It means that you are Rwandan?
Yes.
You are proud to be Rwandan?
Nasikia vizuri sana. Ugani kwa nini nimekuja?
Wow.
Nimekuja kwa sababu kwanza nafurahi ni nyumbani na najisikia vizuri sana, japokuwa siishi hapa, sijazaliwa hapa, lakini ile tu mamangu kutoka huko najisikia vizuri nikija. Moja. Lakini pia nampenda sana Aime kwa sababu niseme nini, nimekuwa role model wake kwa sababu ni kijana ambaye anaimba nyimbo zangu sana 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 sana.
Ariko nanone Aime ndamukunda cyane. Sinzi niba navuga gute, naje gusanga naramubereye icyitegererezo, usanga aririmba indirimbo zanjye cyane kandi byaranejeje, kandi mbabwiza ukuri.
Kwa mimi imenipendeza sana.
Aha wenda ho sinzi uko bimeze, ariko iyi iwacu muri Tanzania baramukunda, Abanyakenya nabo ni uko baramukunda cyane, banifuza yuko twazakorana indirimbo.
Na niwaambie ukweli, si Tanzania, hata kama sijajua huku, lakini kweli kwa habari hiyo Tanzania watu wanampenda, Wakenya wanampenda, wanatamani hata siku moja tufanye kolabo moja pamoja na yeye, wanatamani kuona yule kijana akiimba. Yeah.
Your mom is Rwanda?
Yes.
Where?
Mama yangu alizaliwa Gisenyi miaka mingi iliyopita huko zamani kabla ya kuchukuliwa manamba kwenda kule Tanzania. Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu mama yangu ni mtu wa huku, ila baba yangu ni mtu wa nyumbani. Moja. Lakini pia nampenda sana Aime kwa sababu
Ariko nanone Aime ndamukunda cyane.
Sinzi niba navuga gute, naje gusanga naramubereye icyitegererezo, usanga aririmba indirimbo zanjye cyane kandi byaranejeje. Kandi mbabwiza ukuri, aha wenda ho sinzi uko bimeze, ariko iyi iwacu muri Tanzania baramukunda, Abanyakenya nabo ni uko baramukunda cyane, banifuza yuko twazakorana indirimbo.
Tufanye kolabo moja pamoja na yeye, wanatamani kuona yule kijana akiimba. Yeah.
Your mom is Rwanda?
Yes.
Where?
Mama yangu alizaliwa Gisenyi miaka mingi iliyopita huko zamani kabla ya kuchukuliwa Manamba kwenda kule Tanzania. Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu mama yangu ni mtu wa huku, ila baba yangu ni mtu wa nyumbani.